Joining us in the gallery tonight is a young man who truly loves our police. His name is DJ Daniel. He is 13 years old, and he has always dreamed of becoming a police officer. But in 2018, DJ was diagnosed with brain cancer. The doctors gave him 5 months at most to live. That was more than 6 years ago. Since that time, DJ and his dad have been on a quest to make his dream come true, and DJ has been sworn in as an honorary law enforcement officer, actually a number of times. Peace, the police love him, the police departments love him. And tonight, DJ, we're going to do you the biggest honor of them all. I am asking our new Secret Service Director, Sean Curran, to officially make you an agent of the United States Secret Service.
DJ Daniels ni kijana mwenye umri wa miaka 13 kutoka eneo la Houston, Marekani, ambaye amekuwa akipambana na saratani ya ubongo tangu mwaka 2018. Madaktari walimpa miezi 5 tu ya kuishi, lakini sasa imepita zaidi ya miaka 6 na anaendelea kupigana na hali yake. Amekuwa na ndoto ya kuwa afisa wa polisi, na katika jitihada za kutimiza ndoto yake, amekuwa akiapishwa kama afisa wa heshima katika idara mbalimbali za polisi kote nchini Marekani. Mnamo Machi 4, 2025, wakati wa hotuba yake kwa Kongresi, Rais Donald Trump alimtambua na kumfanya kuwa wakala wa heshima wa Secret Service ya Marekani. Akiwa amevalia sare ya idara ya polisi ya Houston, alipewa beji rasmi na mkurugenzi wa Secret Service, Sean Curran, huku akishangiliwa na wajumbe wa Kongresi. Tukio hili limekuwa ni ishara ya kutambua ujasiri na dhamira ya katika kukabiliana na changamoto za kiafya na kufuata ndoto zake licha ya hali yake. Ikiwa unapenda hadithi ya kuvutia ya Daniels, usisahau kushiriki maoni yako kwenye sehemu ya maoni. Unafikiri vipi kuhusu safari yake na heshima aliyopewa? Je, una mawazo yoyote ya kutia moyo kwa? Tuandikie mawazo yako, tunathamini sana maoni yako.